T-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love, hakuna njia ya kurudi. Tomboy in love, walisa nimeanguka.
Nimefurahi pia kuona umetulia.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa.
Yeah. Unajua muda unaenda sana. Vipi ule mpango umesha wapi?
Unajua Kadebe, tatizo lako una haraka sana. Mpango haujaisha, bali mpango umekamilika. Yaani kila kitu kiko sawa, hauwezi amini. Zimebakia sekunde chache tu za kuibadilisha nyekundu kuwa kijani.
Tatizo sio mimi bwana Kaboma. Wateja wananisumbua sana na nimeshawapa uhakika kwamba jambo lipo vizuri, lakini wewe unanikwamisha ndugu yangu. Sasa hicho kitu kidogo ni kitu gani kinachokukwamisha wewe?
Hakuna kinachonikwamisha na siwezi kukwama. Document tayari nimeshazichukua na niko nazo. Imebaki process ndogo tu ya kubadilisha tu majina basi. Na ndio maana nikakwambia kama kuna wateja, wewe ukiona mazingira salama, walete waangalie mali. Mzee vipi?
Unajua unanichanganya sana. Sasa process kidogo. Yaani mimi ninavyojua wewe unavyomudu huyu mke wako. Hivi unashindwa kumshawishi ukapata hizo documents? Eh? Ndugu yangu, mbona unanizalilisha sana? Unanifedhesha Kaboma bwana. Unanifedhesha sana. Hebu pambania hili jambo liende sawa ndugu yangu. Twende na muda.
Unajua tatizo lako, unachukulia kila kitu simple sana. Huu ni mchezo Kadebe, ni mchezo wa mapenzi na hisia. Na ndio maana nikakwambia niachie nifanye kinachostahili kufanywa. Mpango utakamilika tu, iwe isiwe, inyeshe mvua liwake jua. Dokumenti bado moja tu, yani moja tu, ambayo sijui mpaka sasa hivi ameweka wapi. Hiyo ndio nipo katika mchezo wa paka na panya.
Okay. Sasa naomba unipe uhakika. Ehe, ili jambo lachukua muda gani? Hata nikiongea na wateja wangu waseme nitapeli. Nipe uhakika. Ili jambo linachukua siku ngapi?
Kadebe, mimi sitaki kukuhakikishia kwa kukupa siku.
Hey, halo. Nani mwenzangu? Aha. Nyumba nzima. Unapata. Wala usio na wasiwasi. Mpaka viwanja unapata, na sio viwanja tu. Kila kitu ambacho kinahusu masuala ya udalali. Haya sawa. Ah, usijali. Kaka. Tayari washajaa hapo sasa wazungu. Kilichobaki ni wewe. Ndugu yangu. Hebu hakikisha hili jambo linaenda kwa wakati. Ndugu yangu, haya maisha ndugu yangu. Sawa? Pambania hili jambo. Mungu nikuache.
Sawa.
Unataka nitoe? Basi twenzetu.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili,
Sema mtu hapa naona ishakuwa jao.
lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu.
Ehe, unafanya nini hapa?
Wewe unaniuliza hivyo kama nani?
Unajua mimi nakuonea huruma. Wewe bado ni mwanafunzi. Na haya mambo ambayo unayofanya yatakugharimu.
Hivyo wewe unapata wapi ujasiri wa kwanza kunikanya mimi? Aliyakuwa mimi sio mtoto wako. Wazazi wangu wenyewe hawaniambii hivyo, wewe kama nani?
Sitaacha kukufuatilia. Na ukiendelea na tabia hizi za kijinga nitakupiga.
Naisubiri hiyo siku unipige ili nione kama leo una ubavu wa kunipiga.
Sasa sikiliza nikwambie. Ongoza kwenda nyumbani. Show nitakao kuonyesha huko nyumbani mbele ya mama yako ndio utajua kwamba nakupiga au sikupigi. Twende nyumbani.
Sio tu. Yaani kama una ubavu tendo kanipige.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili,
Karibu.
lakini kwako
Asante. Karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Mimi nashukuru sana.
Twende nikakuonyeshe sehemu yako ya kupumzika.
Vanessa, nina mazungumzo na wewe.
Sawa, acha nikamuoneshe huo chumba chake, then tunarudi tutaongea.
Sawa.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu.
Vanessa, unawezaje kumleta mtu bila kuniambia mimi hapa nyumbani?
Mume wangu, hilo mbona ni swala tu dogo.
Swala dogo kwako wewe ni dogo, lakini kwa nini hujanishirikisha wakati unajua kabisa hii nyumba ni yetu wote? Angalau basi nilitakiwa nijue kabla.
Imeshatokea tayari mume wangu, hakuna cha kubadilisha.
Lakini ungeweza kunishirikisha.
Mume wangu, huyu ni mfanyakazi tu, mbona unaweka uzito kwenye jambo hili?
Ninaweka uzito kwa sababu simjui, sijui historia yake na sijui ametoka wapi, na ndio maana mimi naweka uzito katika jambo hili na naliona ni jambo kubwa.
Nimemchunguza vya kutosha na ni mtu mzuri tu, hana shida,
Umemjuaje?
kwa sababu nimekaa naye muda wa kutosha tu kule kijijini.
Vanessa, hivi unajua kama nakupenda sana mke wangu?
Ndiyo, najua mume wangu.
Na hivi vyote ninavyovifanya hapa ni kwa ajili yetu sisi sote. Sitamani hata siku moja atoke mtu yoyote aje kuvunja amani ya nyumba yetu. Nafikiri unanielewa mke wangu.
Hakuna atakayeharibu amani ya nyumba hii. Wewe niamini mimi, wewe ni mfanyakazi tu.
Sawa, kama unaona ni hivyo. It's okay.
Sasa naomba nikapumzike maana nimechoka. Nimwandalie na ule mfanyakazi sehemu ya kulala. Then tutaongea mengine baadaye.
Sawa.
Niache, nishasema niache.
Nikuache nini Patricia?
Hebu subiri kidogo.
Patricia,
Nini? Sishakwambia niache.
siwezi nikakuacha. Unajua mambo unayofanya ni mambo ya kipumbavu na ni ya kijinga.
Mambo gani tena?
Ulikuwa unafanya nini pale? Alafu mtu mwenyewe ambaye ulokaa naye ni mvuta bangi, hana mbele hana nyuma, atakusaidia nini?
Aya, ushaniona na ushanikuta. Wewe anakuhusu nini?
Yananihusu Patricia, kwa sababu wewe ni mtoto wangu na nina kila sababu za kukwambia pale ambapo nitakapoona kwamba unafanya vitu tofauti kabisa na jinsi ambavyo unavyotakiwa kufanya.
Sihitaji ushauri wako. Kama unajikuta ni baba ushauri sana, kawashauri watu huko nje. Umeelewa? Acha kunifuatilia.
Alafu hayo majibu yako unayonijibu Patricia, nitakupiga. Unanizoea, si ndio?
Hebu nipige. Unajikuta unaweza sana kupiga watoto wa watu. Haya, nipige. Yaani kama unajiamini nipige.
Hey! Unashinda kujizuia.
Alafu sikiliza, acha kunizoea. Nitakuja nimwambie baba na hii kazi utaikosa.
Maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua.
Umeshindwa kujizuia tena Franki?
Maumivu yangu, maumivu.
Hivi umeyaona ambayo alikuwa anafanya?
Nimeona.
Na mimi lazima iniume, kwa sababu Patricia ni mtoto wangu wa damu.
Sasa tutakusemaje ndio faida nani? Unataka watu wasikie humu ndani ili iweje sasa?
Mambo anayoyafanya sio mazuri. Yaani hii tempo unayoiona anafanya hivi sio kwamba anapenda. Mtoto mdogo kama yule kukaa na wanaume hivi, watu wenyewe ukiwaangalia wavuta bangi kabisa. Unafikiri mimi nitarizika tu nimwache? Nafanya haya kwa maisha yake. Yaani mimi inaniuma sana. Na siwezi kuvumilia nikaona Patricia anapotea alafu namwangalia hivi hivi.
Hivi unajua tutashangaa kwa nini unamfuatilia sana Patricia huko nje? Unataka wapo watu maneno ya kuongea.
Watashangaa nini? Nini watashangaa?
Unaumia nini sana juu yake? Na Patricia ameshakuwa ni binti mkubwa sasa.
Mimi najua Farida kwamba Patricia ni mtoto mkubwa, lakini Patricia hana ukubwa wa hivyo unavyoongelea wewe.
Basi punguza ukali sana juu yake.
Mimi nafanya haya, sina ubaya kabisa na Patricia.
Najua.
Na kama unajua, ndio maana nasema kwamba kuna vitu mimi nikiviona siwezi kabisa nikavivumilia.
Usionyeshe sana basi mpaka watu wakajua.
Naumia kwa sababu hivi vyote ni kwa ajili ya maisha yake.
Patricia! Patricia! Wewe Patricia wewe!
Ningeweza kuondoka, lakini moyo umekata. Ningeweza kuchoka.
Vipi, kuna nini?
Vanessa, sina kuuliza kuna shida gani?
Nataka kukuuliza jambo.
Jambo gani? Uliza.
Utaachana lini na huyo mwanamke wako?
Mwanamke? Mwanamke gani?
Usijifanye hujui. Nimeona message kwenye simu zako, kila kitu nimekiona.
Vanessa, nani amekupa ruksa kushika simu yangu na kuipekua?
Kwani mimi si mke wako? Siruhusiwi kushika simu yako?
Vanessa, hata kama wewe ni mke wangu, hauna ruksa wala mamlaka kushika simu yangu.
Kwani unaogopa mimi kushika simu yako?
Kwa sababu nimechoshwa na ujinga wako.
Kagoma, miaka yote nimevumilia mengi, lakini siwezi kuvumilia usaliti.
Come on, Vanessa. Nimekuambia mimi sina mwanamke.
Basi, hizi message zina maana gani?
Wewe. Hapa kila mtu ana simu yake. Na humu ndani kila mtu ana maisha yake. Sitaki ujinga wako. Sitaki kufuatiliwa. Niongee mara ngapi ili unielewe? Leta simu yangu. Leta. Fala mmoja.
Kwa nini unanifanyia hivi mimi? Kwa nini mimi? Au kisa nampenda?
Ningeweza kuondoka, lakini moyo umekata. Ningeweza kuchoka, lakini mapenzi yananishikilia. Nabaki si kwa sababu ni rahisi, nabaki kwa sababu nakupenda. Nabaki hata nikilia, kwa sababu ndoa ni zaidi ya furaha. Watu hawajui ninachopitia usiku, lakini najua kila kitu kitapona.